Must get up. Hey, tomorrow is my birthday. So before my birthday comes, kuna kitu nataka kuambia. In Germany kuna mapenzi ya ukweli, ile real kabisa, eh? Msidanganywe na watu, oh, Germany kuna mapenzi ya ukweli. Mapenzi kwa ya ukweli. Na pia kuna mapenzi ya uongo. Mapenzi ya uongo pia iko, ni ile ukweli iko. So lazima ukuwe mjanja. As a lady, mwenye ako huko Africa, umeingia dating sites zote, unatafuta mzungu. Mzungu akulete Ulaya. Kuna kitu hamjuangi about Germany. Hey, Germany it's an interesting country. Germany ni mtu mwingine imetulia, lakini kama hauna akili, hujakuwa exposed ama usomangi things hapa na pale, ama hujui lugha, inakuwa very hard because kuna kitu inaitwanga tax number. Inaanzanga from number 1 to number 6. Number 1 ya watu bachelors hawajaoa. Watu hawajaoa hii Germany wanateseka because wanakata pesa yote. You earn like €1000. Example nawapatia, sime tu nini €100,000. You earn like €1,000, half of it inaenda kwa tax. Bado hujalipa nyumba, hujanunua food, hujafanya nini, unacheki. But once you are married, if you earn like €1,000, tax yako inakuwa like 10%. Kitu like 1,000 inakuwa €100. Ndio unakata ama hata €50, unacheki. Ni example nawapatia. So unapatanga in Germany ukiwa umeoa you pay less tax. Kama wewe ni bachelor, kijana barobaro kuzunguka zunguka, msichana hujaolewa, hutaki ndoa, utateseka, unafanya kazi unakata pesa mingi, but ni poa. Kule rent ni kama ukishazeeka utapata pesa mingi, but yeah, iko poa. So I want to explain about it. In Germany, like other places unasemanga, will you marry me and be the love of my life? Unasema yes or no. In Germany mtu atakuproposia like, will you marry me, but in their head it's like, will you marry me so that I can pay less tax? So kuna hii ujanja wazungu fanya. Kuna mzungu tu nini yako Germany, anaona, mimi siwezi oa mzungu mwenzangu, so anaamua aende Africa. So kwenda Africa anajua you are very naive, hujui languages, yani hujui anything about Germany. Anajua tu kutoa Africa, you as a lady utakuwa umefurahi. Eh? Most women ukuanga tu wamefurahi like niko Europe, eh? Mimi nimetoka kule Kenya, kule Kayole, Ololo, nimekuja Europe. So you are very happy you are in Europe, like utaringia watu Facebook, waringia watu Instagram, waringia watu TikTok, unaambia uko Europe, ndo hii snow, eh? Yaani ile unafurahi wewe uko Europe, eh? Shida zako zimekuondokea, bwana yako anafanya everything in the house, but wewe hujui. Bwana yako anakutumia ndio asilipe tax mingi. Anakuoa, anakuleta huku juu hujui lugha. Kuna form tu anakamaza kwa nyumba anakuambia, babe, sign here. Wewe una sign tu. Juu mmeoana, amekutoka kule Afrika, amekufanyia kila kitu, mama yako amemwachia pesa yake. Hata kama amejengea mama yake huko Kenya, amemfanyia kila kitu. Mama yako anajua msichana wangu ako very safe, ako na tajiri. Kumbe mzungu ni mjanja, mzungu anataka kukutumia. Juu wewe hujui lugha, hujui anything. One morning tu yuko tu anakaa mtu na makaratasi anakuwekea hapa, anakuambia, babe, come sign here, this is blah blah blah. Wewe tuko tu hapo. The wife, hey, umesign. Hey, tell me, hey, bwanangu ni mzuri, kila kitu ananifanyia. Mimi ndo anaweka namba 1. Mimi ndo the good wife. Kitakuramba my friend. Wengine unapatanga wako na will, but umeandika will, pesa yote inaenda kwa mama yake. Wewe ulisign kila kitu. Amekuoa, umekuja Germany, hujui lugha. Ndio maana naambiaga muende shule, mjue lugha at least, akikupatia karatasi unaona, hii kitu haiendi vizuri. What if ama nipatie time and then nitasign, ama tu eka tu hapo nitasign and then unapiga speech, unatumia mtu mwenye anajua lugha ama lawyer, anakuambia hii kitu inamaanisha hivi na hivi before sign. Usikubali kusign ama anakuambia sign. Unaelewa sasa? Unapatanga most women in Germany hawajui, wewe kutoka tu Africa, you are happy you are in Europe, kitu kama hiyo. So unapata bwana wako anakutumia like wewe anakupatia ile lowest tax number na yeye anachukua ile mzuri. So unapata ana earn pesa mzuri kama kwanza wa ofisi. Most they work at home kwa computer, ofisi nini, wengine ni engineer, they have a lot of money. Pata mtu ni daktari, mtu ni engineer, kuna pesa mingi. So ana earn hiyo pesa and then juu ako married amechukua like tax number 3 2 hapo, kitu kama hiyo. So yeye anakata pesa kidogo. So unapata ako na pesa mingi than wewe, alafu anakuambia wewe enda fanya like 30%. 30% ni kama kibarua tu ya siku 2 kwa mwezi ama siku 3 ama wiki moja, kitu kama hiyo. So anakuambia hiyo ni pesa yako. Hiyo pesa yako enjoy na ile kitu hujui huyo mtu Anakutumia vibaya. Inafaa ikuwe like kama ni tax number, mnakuwa like the person who's earning more anachukua ile tax number mnaona inawafaa. But kama ni job, uko na career yako, wewe ni nurse, wewe ni nini, bwanako ni daktari ama bwanako pia ni nurse, you should have like same tax number. Kama ni 3333, yani mnakata pesa same. Unapatanga wengine hawajui. So unapata mzee ana pesa mingi na hakuambii. Huyo tu mzee anafanya kila kitu kwa nyumba, analipa nyumba nini nini. Kwa kuna pesa mingi. Anaweza kuna wazungu wengine they are homeless. Wako homeless ndio, wako kwa madeni like CRB ya huku. Unajua Kenya ukikopa pesa like kwa Tala, uchukue ile uitwangaje hizo za mobile loan. Unachukua loan, unakosa kulipa, unaingizwa CRB. Huku ukiingizwa CRB, you are finished. You can't do online transaction, you can't buy anything online, you can't do ni blah blah blah. Yani you are just finished, uko CRB ya majuu. And then sasa naona acha sasa nitumie nani? Bibi yangu. Anaenda kule Afrika anachukua msichana tu mwenye hajielewi anamleta huku. Wazungu nani wajanja? Mzungu haonanga mtu mjanja kama mzungu. Mzungu ni mjanja. Anakachukua akaleta huku. Akaambia wewe tu kaa kwa nyumba. Sasa akitaka kununua kitu anatumia account number yako. Wewe hujui anything about German, hujui anything kuhusu nini. Yeye kama anafanya kila kitu online nini na jina yako vitu inakam tu kwa dono kwa babe, I ordered this. Babe, I ordered this. Babe, kuna wengine bado wanatafuta help. Hawajui kulipa rent huku German. So unaona afadhali akuoe and then you'll be working like you are a nurse, you work, do this, you pay house rent. Yeah, nakaa tu nakwambia me I'll stay with the kids. Huku Germany unakutanga kuna mademu wa Afrika, they work, they support the mzungu. Mzungu anakaa nyumbani na watoto na walea nini na nini, but bibi ndo anaenda job. Yeye ako homeless, amepata place ya kukaa juu amekuoa, amekupatia makaratasi. So mambo huku ni mingi sana. So before kuja huku, at least jua lugha, like you can understand like hii rule inasema hivi na hivi, hii rule inasema hivi na hivi, hii rule sielewi vizuri but I can use someone to interpret. Ndio maana nasemanga have a lawyer. When you have a lawyer, like before you sign anything, kuwa na mtu ana understand hiyo lugha, consequences hizi na hizo vitu mingi, yani what's the repercussion ukisaini kitu itakuwa nini. Mademu wengi huku Germany wamejifunga, hawajui, they came here, they were naive, sign documents, mzee ameweka tu hizo, kuna mwambia tu I want to divorce you, anakuambia you want to divorce me, okay, yeah, let's divorce. Unafika pale kwa anatoa documents, anasema according to this document ulisema ukidivorce you will pay for everything, so bwana ako safe, so you have to pay like €10,000 for your divorce. Wewe ulisign ukasema you will pay for divorce process. Unapata una divorce but you are paying everything. So mkuwe wajanja. Go to school before you come to Germany. Hata kama ni France, enda French school. Kama ni Spain, Spaniora school. Kitu kama hiyo, then you'll be safe. Don't sign just papers everywhere venye unataka. See you in the next one. Make sure you subscribe.